Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Umma wa Tanzania na nchi jirani waweze kutambua juu ya tukio kubwa kabisa ambalo linakusudia kufanyika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2019 kuanzia majira ya saa 3 asubuhi katika jengo linalomilikiwa na Sheikh Sharifu Said John Edward, ambapo kunafanyika shughuli kubwa ya dua. Ni kituo ambacho kinapatikana Magomeni, Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Dua hii itaongozwa na Alakhi Sheikh Sharifu Said John Edward. Neno Sharifu linaweza lisiwi geni kwako kwa sababu umeshalisikia sana. Kwa hiyo Sheikh Sharifu alipozaliwa yalitokea miujiza mingi sana toka akiwa mdogo, na baada ya hapo maajabu yale yalipelekea mpaka watu kushangaa. Akapelekwa kwa mashehe mbalimbali na hatimaye Sheikh Sharifu alianza kufikisha ujumbe toka akiwa na umri wa miaka 3. Na ushahidi wa Sheikh Sharifu wa hayo, miongoni mwa mashehe waliompokea akiwa mtoto mdogo ni Sheikh Ilali Sheweji maarufu kama Sheikh Kipozeo, lakini pia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walimpokea Sheikh Sharif Said John Edward akiwa mtoto mdogo, akafanya dawa katika nchi mbalimbali. Hii hapa Sheikh Sharif Said John Edward akiwa katika nchi ya Malawi. Huyu aliyoko katikati hapa ni rais wa Malawi anaitwa Bakili Muluzi. Enzi hizo alimchukua Sheikh Sharif Said John Edward ili aweze kumfanyia dua, kwa sababu naye alikuwa na matatizo yake. Rais wa Malawi akafanyiwa dua, na alipofanikiwa, miongoni mwa zawadi alimwambia Sheikh Sharif Said John Edward, nataka nikupatie zawadi. Moja ya zawadi akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, mjengee nyumba mama yangu Temeke.
Tusiishi kwa kukariri. Wengi tunaposikia neno Ahlul Badri basi tunavuta picha ni kile kisomo cha mtu pale anapokuwa kaibiwa kusoma ili amtie yule mwizi wake uchizi, amtie wenda wazimu na kadhalika. Hasha wakalla. Ahlul Badri imethibiti kisheria. Ni Ahlul Badri aina gani, inafanyika vipi? Hapo ndipo baadhi ya watu wanapovuka mipaka na kwenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Lakini Ahlul Badri muda tu hautoshelezi kusema kwamba ni kisomo cha aina gani kwa kuweza kukifafanua kinagaubaga kipo vipi na imekuwaje mpaka sisi tukaamua kukifanya. Lakini tatu, kuna tukio zima la kuchinja. Hili swala la kuchinja peke yake ni ibada. Ndiyo maana tunachinja tunapokwenda Maka, ndiyo maana tunachinja mtoto anapozaliwa kwa ajili ya hakika, ndiyo maana tunachinja hata kwa ajili ya sikukuu ya Eidul Adha. Kichinjo peke yake ni ibada pale Mwenyezi Mungu aliposema fasalli lirabbika wanhar na kadhalika. Lakini niseme kwa nini tunayafanya haya? Ndugu yangu unayenitazama hapo ulipo, pengine una matatizo, iwe ni maradhi, iwe ni dhiki za maisha. Hapo ulipo pengine una hasadi, una nuksi na vifungo katika maisha. Na hapo ulipo pengine ushatumia pesa nyingi sana katika kujitibia, lakini bado hujafanikiwa. Imefika pahala umesema sasa basi, acha tu niendelee na maumivu yangu ya maradhi, acha tu niendelee na dhiki zangu, acha tu niendelee na nuksi zangu. Anayekufanyia hayo pengine ni ndugu yako, ni jirani yako, ni mfanyakazi mwenzako, na wewe huwezi kumjua kwa sababu macho yako yanapazia. Lakini wakati anayefanya hayo, Mwenyezi Mungu alikuwa anamuona, Mwenyezi Mungu alikuwa anamshuhudia, Mwenyezi Mungu anajua from A to Z nini kimefanyika kinachokusababishia wewe hayo maradhi, nini kimefanyika kinachokusababishia wewe usiendelee katika maisha. Siku hiyo ya tarehe 3 hapa Magomeni kituoni kwangu, tutanyanyua mikono kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, sasa haya yetu tunayaleta kwako. Wakati yalipokuwa yanafanywa na hawa binadamu, wewe ulikuwepo. Wakati yalipokuwa yanafanywa na hawa binadamu, wewe ulishuhudia na malaika wako walishuhudia. Sisi tunateseka kwa sababu tu ya hila za binadamu. Tumeshahangaika sana, tumetupa pesa nyingi kiasi cha wengine kuweza kufilisika na haya maradhi, lakini hatujapata nafuu. Kwa nini? Kwa sababu hawa binadamu kadri tunavyojitibia tunapata nafuu, wao huenda kinyume tena na kufanya hila nyingine ili sisi tuendelee kuwa na maradhi, ili tuendelee kuwa na matatizo. Ya Rabbi, tunakushtakia wewe kwa sababu tuna imani hakuna nguvu zaidi yako, tuna imani hakuna mwenye uwezo zaidi yako.
Kuna jambo kubwa ambaye huyu mliosikia historia yake, huyu ambao umesikia mapito aliyopitia, akasaidia watu mbalimbali katika nchi na maeneo mbalimbali. Sasa anataka kufanya tukio kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa wakazi wote wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao kwamba wamekata tamaa kwa namna moja au nyingine. Sheikh Sharif Said John anataka kufanya tukio kubwa siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2019. Wewe kama unasumbuliwa kwenye biashara zako, Unasumbuliwa na machuma ulete, unafanya biashara lakini pesa uzioni, ama una maradhi unaumwa, unakwenda kujitibia baadaye anarudi tena, na namna mfano kama huo. Basi Sheikh Sharif Said John ameandaa dua ya kwanza inaitwa dua wiqaya, kutuwekea kinga ya maradhi mbalimbali ya mashetani na maradhi mbalimbali ya kiuchawi yasiweze kuingia katika miili yetu. Lakini kama tayari mtu ameshapata hayo maradhi, sasa ameishi nayo, amejitahidi kujitibia, lakini bado hajaondoka, Sheikh Sharif Said John sasa ameandaa dua ya pili ambayo inaitwa dua Ahlul Badri, tarehe 3 mwezi wa pili 2019, Magomeni Kondoa, katika mtaa unaitwa mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Maeneo hayo Sheikh Sharif Said John atakuwa na tukio kubwa la kufanya hii dua ya wikaya kwa ajili ya kinga. Atafanya dua ya Ahlul Badri kwa ajili ya kuondosha sasa ule ubaya ambao tayari upo kwenye mwili wako, upo kwenye biashara zako, upo kwa watoto wako, upo kwenye nyumba yako. Sheikh Sharif Said John atafanya dua kuondosha ule ubaya. Lakini ubaya ule utakwenda wapi? Mungu ana hiari yake. Lakini sisi tunasema kwa dua itakayofanywa hapo, namna vile ambavyo wewe unavyohisi yale maumivu uliyorogwa, basi maumivu hayo hayo atakwenda kuyahisi mtu alikuroga.
Ili kushiriki kuna utaratibu ambao tumeuweka, kwa sababu kwanza tumesema watanunuliwa wanyama. Kuna ng'ombe nyingi ambazo zitanunuliwa kwa ajili ya kuchinjwa na kugawiwa sadaka kwa watu. Lakini pili, kuna dawa maalum ambayo kila mmoja aliyeshiriki atapewa kwa ajili ya matumizi. Sasa ili kuweza kupatikana kwa hao ng'ombe, kupatikana kwa hizo dawa ambazo zitanunuliwa, basi kila mmoja angalau anahitaji kushiriki achangie angalau kwa uchache sadaka yake ya shilingi 10,000. Kwa wale wanaotaka kushiriki, utapiga namba za simu zifuatazo. Kwanza ni 0653 0653 73 23 03.